Timu hiyo.
Asante sana mzee Kadege Chauya. Tunaendelea kuzungumza yale mengi ya kimichezo na hivi sasa tunaenda kuiangalia taarifa ambayo tumeipokea punde tu kumuhusu mchezaji Alassane Maodo Kante. Muda na wakati wowote anaweza kutangazwa kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya mengi kuzungumzwa kuwa Simba wamepwaya kwenye eneo la namba 6 na Yusuf Kagoma my name, yeye anacheza akiwa na maumivu, pengine labda anahitaji muda wa kuweza kupumzika. Ukimwangalia jinsi ambavyo anacheza Ibrahim Jabal anaonekana kama mzuri sana kwenye eneo la namba 6, hivyo anaweza muda wowote kutambulishwa Alassane Maodo Kante. Sheria zimekaaje za CAF? Je, huyu mchezaji nakuaje? Kikawaida mchezaji ambaye hana mkataba huwa anaingia muda wowote na Linga Mfaume. Mchezaji ambaye hana mkataba unamsajili hata kama dirisha limefungwa. Hii FIFA aliiweka ili kuwafanya wale wachezaji ambao wanapitia changamoto na timu zao wasikae nje muda mrefu kupoteza vipaji vyao, kwa sababu vipaji ndo ajira yao. Kwa hiyo ni wao tu, nani watamtoa ili yeye wamuingize. Lakini Simba misimu kadhaa nyuma alifanya hivyo kwa Perfect Chikwende na Francis Kahata. Baada ya kuona kiwango bora cha Perfect Chikwende, Simba akamchukua Perfect Chikwende, alafu Francis Kahata wakamtoa wakamweka awe anacheza mechi za kimataifa.
Za kimataifa, nakumbuka.
Kwa hiyo sasa hivi yes, unaweza labda ukasema Dumbia kwa kuwa hana labda kiwango kilichokuwa vizuri na yupo pale Elie Mpanzu Kibisawala, Ismail Mgunda, ukasema labda Dumbia wewe sasa wewe tutakutumia kimataifa. Alafu huyu Alassane Maodo Kante tutamtumia kwenye mechi zote. Huo ni mfano ambao nimeutoa mimi, lakini nikianza kwako na Linga Mfaume, nataka tupite kwenye kiufundi zaidi. Ulivyoiona Simba, unavyomjua Alassane Maodo Kante, Simba wana uhitaji wa Alassane Maodo Kante, Senegal machine.
Nakumbuka Kante alikuwa anacheza kwenye hilo eneo. Baadaye Kagoma akaja akachukua nafasi yake.
Yes.
Akawa anakaa benchi Kante.
Yeah.
Nakumbuka. Yani Kagoma alikuja kuchukua nafasi ya Kante.
Nakumbuka, yes. Ndio.
Kante akawa yuko nje. Kwa hiyo Simba maybe labda kama kuna option ya kumtafuta kiungo mwingine ambaye anaweza akawapa. Of course ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini hana ile specialness kwa sababu washamtumia, washamuona.
Naam.
As long as mpaka mchezaji wa ndani Kagoma anakuja kuchukua nafasi yako wewe binafsi, maybe aje acheze kwenye eneo la fullback labda, umeelewa, la kushoto, kwa sababu alianzia huko na hata alikuwa Sfaxien, si ndio? Nakumbuka Alitokea Sfaxien ya Tunisia.
Alassane Maodo Kante. Yeah.
Alikuwa anacheza upande wa kushoto kule kwenye ile klabu. Alivyokuja hapa akaingizwa ndani akawa kama ni fullback. Umeona? Kwa hiyo maybe labda kuna nafasi anaweza akacheza beki ya kushoto, kuna kitu anaweza akaofa kwa, lakini kwenye eneo la katikati tuliona alistruggle, mwisho wa siku Kagoma akaonekana. Of course ni mchezaji mzuri, alikuwa na mpira mguuni, huwezi kumnyang'anya. Yaani ni miongoni tofauti na Kagoma.
Yes.
Kagoma ukimpress unaweza ukachukua mpira. Lakini kuna ile kama kiu positioning, unaelewa kwamba mimi kweli ni namba 6. Namba 6 eneo langu ni hili. Unamkuta muda wote pale. Yeye kidogo ana Kante ni offensive minded. Akiwa na mpira ana wazi tata tata kukimbia afu hajatulia, hajaweza kujikatia eneo kuwa boss katika eneo la kiungo.
Yes.
Umeelewa? Ni mchezaji ambaye anatoka sana kwenye position. Ndio maana mwalimu akaona huyu hawezi kunifaa kwenye huyu ni Baka nakumbuka. Anaona huyu hawezi kunifaa kwenye kiungo changu kwa sababu positioning haiko sawa. Timu inakuta inaelemewa eneo la katikati, yeye yuko sehemu nyingine ambapo hahitajiki kukaa. Kwa hiyo Kagoma ndo akarudishwa. Kwa sababu sio Kagoma ni mzuri sana, la hasha, ni kwa sababu tu Kagoma ana experience na lile eneo na anajua mimi nisimame hapa, nisimame. Nikikaa hapa mpira utakuja tu. Umeelewa? Yaani nikikaa hapa mpira utakuja tu. Na ndio maana hasa Kante ana hicho kitu. Yeye alishazoea akiwa na mpira akimbie kimbie, dribble kidogo. Hasa kama namba 6 huwezi kudribble eneo la katikati. Yaani wewe namba 6 tena una dribble watakupokonya.
Yes.
Kwa sababu unacheza katika eneo ambalo ni crowded, lina watu wengi eneo la katikati. Kwa hiyo ni wewe kuangalia akili, utoe pasi, ukae kwenye maeneo, ukiwa na mpira unakaa. Sasa Kante hicho kitu hana. Kwa hiyo Simba akienda tena huyo Kante akirudi, changamoto itakuwa ni yale yale. Aidha Baka anaweza simtumie.
Simba wana uhitaji wa beki wa kushoto na naamini Alassane Maodo Kante anaweza akawafaa.
Yaani sio tu beki wa kushoto, hadi beki wa kulia. Hawana huyo beki ambaye anaweza akasema yes, mimi ni beki wa kushoto. Kwa mfano jana nilikuwa naangalia mechi ya Yanga. Angalia bwana mdogo Kwasi alichokuwa anakifanya.
Yaani mechi zote za Young Africans.
Sasa hivi anazungumzwa Chilambo.
Umeelewa? Of course Chilambo ni mechi ya kwanza, tangu amefika ni mechi ya kwanza ameperform vizuri. Ile pale dhidi ya Singida.
Kama ataendelea na fomu ile.
Maybe labda nitaona sasa kuna levels. Kwa mfano game ya Singida ilikuwa ni game ngumu upande wake, ukiachana tu na yeye kufanya vile kwenda na kurudi, lakini tumeona changamoto pia. Umeelewa, upande wake kule defensively nimeona changamoto. Kuna bwana mdogo alikuwa anapita sana kule. Kwa hiyo kwenye defensive kuna kitu anakosa. Maybe na inatokea fullback yote kutana na game ngumu, wachezaji wenzake wenye ujanja atapitwa tu. Lakini tumpe muda nione kabisa kwamba yes ataniconvince. Lakini binafsi kwa sasa hivi naamini bado Chilambo ana hiyo level. Umeelewa? Ana hiyo level kwamba yes ni mchezaji ambaye ameprove, la hasha. Anaimbwa tu kwa sababu ana zile basics. Lakini hiyo level ambayo ametuprove ana. Kwa mfano ukimwangalia Yanga wana Boka, wana Kwasi, umeelewa? Ni wachezaji ambao kweli kwenye fullback wewe kama ndo mshambuliaji maybe unataka ukutane nao wale, au kama ni mlinzi unataka ukutane nao kwa sababu unakutana nao, mabeki unakutana nao kwa sababu kwenye wakienda kujua wanashambulia wote, kwenye kulinda pia washambuliaji wanakutana nao. Umeelewa? Kwa hiyo kote kote washambuliaji, mabeki hawapendi kukutana na hao wachezaji. Maana yake ni wasumbufu sana, wana nguvu. Kwa hiyo kwa upande wa fullbacks Young Africans nadhani ndo wanaongoza Tanzania kuwa na fullback wazuri. Maana kwa Simba binafsi naamini miongoni mwa timu ambazo zina mafullback wabovu Simba. Yaani miongoni mwa timu ambazo zina mafullback wabovu kwenye zile top 3, ukiachana tu na hao wengine, lakini kwenye zile timu ambazo zina mafullback ambao binafsi naamini sio wazuri, Simba wanaongoza.
Kante atakuwa solution bora upande wa kushoto kwa vile ambavyo namjua alivyokuwa anacheza kabla kujiunga na Simba.
Alipokuwa anacheza nilimtambua kama fullback. Mimi nimekuja kushangaa tu kwa nini Simba anakuja kucheza kama
Kama Simba atamrudisha kama fullback wa kushoto, solution nzuri itakuwa.
Ya of course watakuwa na option. Kwa sababu kule kushoto kuna Kibabage afu kuna Chilambo, Mligo.
Mligo. Yes.
Kibabage na Mligo, si ndio?
Yes.
Mligo tunaona changamoto zake, Kibabage wote changamoto. Yaani Kibabage akiwa anacheza, yani anachokipiga kule mbele hakijulikani. Anakokota mpira, akifika kule crossing hawezi vizuri. Kwa ana changamoto sana Kibabage. Japo kuna games zingine zikimpatia hivyo anacheza vizuri. Lakini ukimwangalia Mligo ni bwana mdogo, hajakomaa bado. Haja prove kwamba yes Mligo hakuamini. Kwa akirudi watakuwa na option nzuri. Mimi naamini kwamba kweli amerudi kama namba 3. Kipindi kile alikuwa anacheza eneo la katikati kwa sababu Simba pia alikuwa na shida eneo la kiungo. Sasa akamwambia mwalimu, bwana mimi naweza kucheza nichezeshe, akamchezesha. Kwa akirudi kama namba 3 of course itakuwa ni wana choice nzuri sasa. Kwa eneo la fullback wana mtu kidogo ambaye wanaweza wakamtumainia akacheza.
Nani unaweza ukamtoa kafara kwenye wachezaji waliopo mpaka hivi sasa? Maana ametimia 12.
Dumbia.
Dumbia.
Kwa sababu Dumbia yupo mshambuliaji, mwalimu hamuamini. Anacheza na false nine. Yeye ataingia baadaye jioni, timu limeshashinda labda hivyo. Sasa kuna mchezaji ambaye humuamini, afu huku nyuma kuna sehemu, kuna space ambayo watu inabidi waingie wacheze. Umeelewa? Pisha tu kaa pembeni waingie. Kwa moja kwa moja kwa haraka haraka tu tusema Dumbia kaa pembeni. Kwa sababu bado hakuna alichokuja kuofa kwenye hizi mechi za hivi karibuni. Maybe yuko mbele. Kwa sababu mpaka saa hizi ile imani tu kuaminiwa hana. Sometimes haaminiwi ndio maana afanye vizuri. Kwa mfano imani anayopewa Shalulile, kwa mfano mechi ya jana ile aliweza kutumia dakika ngapi? Dakika takribani 60 na ndo anafunga goli. Umeelewa? Sidhani tangu mechi ligi imeanza sikumbuki Dumbia akapewa akacheza dakika 60. Hajawahi kupata hizo dakika. Umeelewa? Kwa hiyo sometimes pia ni makosa. Lakini pia ukimwangalia Shalulile hata kwenye game ya kwanza hivyo hivyo, game ya pili anapewa dakika lakini hafungi. Ile game ambayo alicheza dhidi ya Namungo I think. Namungo alifunga.
Dhidi ya Namungo alifunga.
Kuna mechi Coastal Union Alipewa dakika za kutosha.
dhidi ya Coastal Union hakufunga.
Lakini mechi inayofuata pia akaaminiwa akaanza. Umeelewa? Kwa sometimes imani kwa wachezaji, mpe muda, mpe muda, anaweza kufunga hata dakika 90. Kwa mfano Namungo alifunga dakika ngapi Shalulile? Dakika 90.
Dakika 89, 90.
Umeelewa? 90 anafunga goli. Kwa hiyo imagine unamvumilia mchezaji afungi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 anakuja anafunga. Haya, mechi ya pili afungi, mechi ya tatu unampa tena dakika wewe mpaka dakika 60 afungi. Anakuja kufunga afu baadaye anakuja anamtoa. Umeelewa? Kwa maana asingefunga ile bao angetoka bila kufunga. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kwenye kumpa muda mchezaji, maybe pressure kocha, inawezekana kocha anamwamini. Lakini kuna baadhi ya watu pia wapo karibu naye anamwambia huyu mchezaji sio. Kwa mwenyewe pressure kama binadamu kocha anakuwa nayo.
Kadege Chauya, Alassane Maodo Kante anatajwa kurudi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Ibrahim Doumbia atoshi na huenda yeye ndo akawa mbuzi wa kafara akapunguzwa pale. Watani wenu hiki ambacho anaenda kukifanya, unaona wapo sahihi?
Na hii itasababisha kwamba kwa sababu sasa hivi ni Kagoma ndo ambaye ndo kachukua ile dimba pale.
Ndio.
Simba panga pangua ni Kagoma. Sasa mtu mmoja kwa mechi zilizokuwepo, kwa sababu Simba wana mashindano mengi.
Ndio.
Wana mashindano mengi mfululizo.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa Kagoma peke yake inakuwa yani kama mzigo mzito yani.
Changamoto.
Ndio maana una changamoto mpaka anacheza na majeruhi na nini.
Okay.
Kwa hiyo kama wameona huyo Alassane Kante ana uwezo huo.
Ndio.
Maana mimi nilimuona katika alipokuwa amekuja kipindi kile, nilipomwangalia ile namba 6 yake, mimi kwa mimi kama mimi nilikuwa sikumuelewa.
Ndio. Okay.
Na ndio maana Kagoma aliamua kukamata dimba moja kwa moja akiwa ni mzawa.
Yeah. Ndio.
Akaa kamilika Kagoma. Kwa hiyo kama ameona sasa hivi wanataka kumrudisha.
Yes.
Wanataka kumrudisha, labda atawasaidia, kuna kitu amekigundua. Mwalimu labda atamtengeneza. Ni sawa, kwa sababu ukitaka kuwa na timu bora kama tulivyosema, lazima namba moja iwe na wachezaji wawili mpaka watatu.
Ndio.
Na ndio maana Yanga inasumbua sana. Mafurubeki wa Yanga, nakwambiaje? Mimi naweza kukwambia hata Afrika bado sijaona. Mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Hata Mamelodi.
Na ndio maana watu wanashindwa kuelewa. Yanga itasumbua sana kutokana na mafurubeki. Mafurubeki wa Simba hawajaingia hata robo yake.
Nyie Yanga kwa kulewa sifa nyie.
Hapana.
Afrika Kadege hakuna kama ya Kouassi Afrika.
Nasema hivi Yao Kouassi. Nasema kwanza mimi nashangaa yule jamaa kuchezea Yanga, mimi nashangaa. Mimi kama mshabiki wa Yanga nashangaa.
Mamelodi ana mchezaji ametoka Championship England huko.
Yule anakwenda Mamelodi na wewe unanielewa? Yao Kouassi leo anakwenda Mamelodi, anakwenda kubatwa na anachukua namba pale.
Kaliso Mudau na au bado hawaingii.
Bisedien yupo wale.
Wanafanana uwezo.
Acha huyo.
Wewe mwangalia sasa Kaliso Mwadao na wewe Kouassi anavyocheza, mwangalie Boka na yani vile vile ninachokwambia.
Watu wamecheza World Cup Kadege Chauya.
Hiyo ni nafasi tu kupata kwenda kule. Kwani hata mwalimu sikacheza World Cup?
Mwalimu hajacheza World Cup. Amecheza FIFA Club, kombe la dunia.
Hii klabu bingwa ya dunia hii. Acha unasema kombe la dunia. Hii klabu ya dunia si alikwenda mwalimu kwani? Si nafasi timu yako kama ikipata nafasi.
Okay.
Yaani hiyo ni nafasi timu yako kama ikipata nafasi. Tuaziki kaenda huko.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni timu yako ikipata nafasi. Kwa hata Kouassi kama Yanga ingepata bahati ya kwenda kule, tena angeenda kuonyesha kiwango kikubwa na chukua mchezo angebaki huko huko. Kwa mpira aliocheza wewe Kouassi.
Kabisa.
Ukimwangalia Kouassi, ukimwangalia Mamelodi Sundowns, ukimwangalia Boka. Kwanza ni wachezaji ambao wanafanana. Na ndio maana sisi tunawazidi sana.
Ndio. Okay.
Ndio maana tunalalamika sana. Yanga bwana inafunga magoli mengi kutumia mabeki wa pembeni. Umeona?
Ndio.
Simba mabeki wa pembeni wote bila kusema ukweli. Wote yani wapo, si niseme, yani viwango vya chini kabisa.
Wapo unga
Hawafai hata kuchezea Simba kwa uwezo waliokuwa nao wale kina Kibabage.
kabisa.
Hawafai.
Yeah.
Timu kubwa wao wadogo. Hawapi kile kitu ambacho. Kwa hiyo huyu kama atakuja Kante huyo. Kama alivyosema mnani mchambuzi hapa bwana Nalinga, kama ana uwezo kucheza fullback za pembeni aje, kwa sababu atamtumia hata kwenye fullback za pembeni.
Ndio. Dumbi anaachwa.
Tena yule sio kuachwa. Afutwe kabisa. Kwanza nashangaa toka ananiambia alifunga magoli 17. Ilikuwa ametumia njia gani?
Dumbia. Si inatokea Fernando Torres alikuwa bora sana akiwa na Liverpool, lakini kaenda Chelsea alifunga magoli Chelsea kafunga magoli matatu, mawili ya penati, moja alipigwa kona.
Lakini alipokuja tuliona. Sawa, ni kweli. Ni kweli. Lakini ukimwona mikimbio yake na kila kitu uliona kabisa kwamba huyu ni nambari 9.
Dumbia amekimbia nayo lakini.
Ila hapa bahati yake haikuwepo pale Chelsea tu. Lakini unamwona kabisa mikimbio yake kwamba huyu ni nambari 9.
Okay.
Dumbi hata mikimbio hakuna anachokwambia.
Ila siku game ikimkalia vizuri taumbuka wengi.
Ha? Hamna kitu mule tena basi. Sio kwa Tanzania tena. Sio kwa Tanzania tena. Yaani Tanzania ishamkataa yani. Atafutiwe tena nchi nyingine ya kwenda kujaribu bahati yake. Kwa Tanzania yule nafasi yule hana. Nimekwambia hivi, Dumbia. Afadhali ukamchukua wa Dodoma Jiji dogo anaitwa nani sio Ediga yule. Mara 100 ya yule kuliko Dumbia.
Eddie Gabriel kuliko Dumbia.
Dumbia hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Anashindwa kucontrol mipira. Jamaa kwanza anashangaa yule amepataje nafasi za kucheza mpira? Anashindwa kucontrol mpira, anashindwa kukaa kwenye nafasi, hana mikimbio, hana spidi. Yaani kama mtoto umekuchukua kama Simba walikwenda wakamkuta mkulima tu analima matikiti huko, sio mali sio wapi kulikotoka. Wamekuta mtu analima matikiti, analima matango, wakamwambia twende bwana twende bwana ukatusaidie.
Top scorer wa Kadege Chauya.
Mimi nashangaa mpaka nauliza. Mimi nataka nitafute video vyake niangalie ni kweli au hii ni mchongo tu wanatupiga, wameenda kumchukua mtu ambaye alikuwa analima matango huko.
Sasa Kadege unataka uchukue video vyake vya kazi gani wakati Dumbia unamuona anacheza Simba? Video vya nini sasa?
Alafu Nalinga Mfaume.
Unamuona anacheza?
Ujue
Na hajapitia academy yule, waongo. Hajawahi kucheza mpira yule.
Yanga kuna kitu kimoja wanaogopa kukisema. Yaani wanaogopa kusema kwamba ametoka ligi dhaifu kwa sababu wanao wachezaji ambao wametoka ligi ya pale.
Ya Mali kuna Koma.
Diarra.
Ambaye ni mtu hatari. Diarra unamuona rafiki yangu?
Namuona.
Yaani Diarra nakwambia hivi, wazungu walikuja mara nne nne kumpima urefu.
Mali wapo vizuri lakini.
Kwa sababu wazungu sana vipimo.
Ndio.
Walikuja kumpima, yaani Diarra na yule kipa Mamelodi Sundowns yule. Mama mmoja baba mmoja.
Do.
Mama yangu mzazi tena. Kwa mtu anayejua mpira, aliyopita kidogo katabu kocha au kacheza mpira.
Ndio.
Ukimwangalia golikipa Mamelodi Sundowns anavyodaka.
Ndio.
Ukimwangalia Diarra anavyodaka.
Ndio.
Yaani ni mama mmoja baba mmoja.
Shika hapo hapo Kadege Chauya.